Unasema unataka kuuze shamba
Yeah.
upande gari ukuje Nairobi.
Hata nishauza kadogo.
Ushauza shamba?
Eh, ile ya nishauza kidogo, hata nimebuy credit hii yenye tunaongelelea saa hii.
Umeuza shamba, umeshaanza kutumia pesa already.
Yeah, already niko nayo intact.
Sasa bro, ukishauza shamba hivi na venye unataka mrembo ukuje Nairobi tukupee Sara, ukienda naye atakaa wapi?
Ah, hizo pesa ni mingi, hazitakuwa zimeisha. Tutakuja tutafute kengine kadogo tuanzie.
Uliuza shamba nyumbani, unataka ukuje Nairobi, sisi tukupee mrembo, alafu uende hiyo pesa yenye imebaki ununue shamba ingine.
Yeah. Eh, kadogo tuanzie maisha polepole.
Na babako Buda hana shida na hiyo mambo na kuuza shamba?
Ah, yeye hana maneno juu hata yeye amebaki na yake kidogo.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, kawaida yetu mazee tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo nilikuwa nimetulia tu mtaani mazee na kuna jamaa wangu wa power, kuna tulikuwa naye kwa show, ilikuwa I think 2021 huko kitambo sana. Jamaa amenipigia masimu, eh? Tulikuwa na kijana alikuwa ametoka I think ilikuwa Kitale ama Bungoma, ilikuwa ni Bungoma. So nilikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Kevo wa Bungoma. Ilikuwa 2021. Kijana alitokanga Bungoma akakuja Nairobi kutafuta mrembo, tukamhost kwa show yetu but haikuenda through. Tulijaribu jaribu. Ukiangalia video za kitambo sana, hiyo time ilikuwa kitambo. Tulikuwa na kijana hiyo time na tukajaribu, lakini jamaa hakupata mtu. Sasa kijana amenipigia masimu, ananiambia mazee, saa hii ako ready, anataka kukuja tukurudi Nairobi, amejipanga, anataka mtu. Mimi nikamwambia fanya aje, wacha nikifika kwa nyumba nitaset makamera tupige pige na story tuone rada ni gani. Kuna kijana tulikuwa naye ni kitambo actually, ilikuwa kitambo, alikuwa anaogopa warembo sana. I think niko na namba yake hapa. So kawaida yetu tunasema wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze nama namna gani. Kijana amesema yeye ni mdosi saa hii anaweza nipigia simu bwana. Acha nimflash tu, nataka tupige na story tuone rada ni gani. Ilikuwa kitambo. Hello.
Baba.
Hello.
Hello.
Hey.
Eh, habari ya Nairobi?
Poa sana bwana, ni aje?
Fiti sana bwana, unaongea na Voka wa Bungoma.
Unaongea na Voke. Voke, siku hizi unajiita Voke.
Voka wa Bungoma mwenyewe.
Siku hizi unajiita Voke, Kevo, Kevo.
Kevo wa Bungoma mwenyewe.
Ni aje bwana?
Mi niko poa.
Ehe.
Nimeona leo jioni hii nikutafute.
Eh bwana, umenitext, umenipigia masimu na nikaamua, si unaona nilikwambia nikifika kwa nyumba nitaset makamera tupige na story bwana. At least kuna wageni wenye maybe wamejoin show yetu hawakujui ni nani.
Ni Kevo wa Bungoma ama Voka wa Bungoma mwenyewe.
Unaitwa Kevin kutoka Bungoma.
Eh, Voka.
Kevo tulikuwa naye kwa show lini?
Tulikuwa kwa show kitu 3 years ago.
Ilikuwa miaka 3. Ni kitambo bwana, miaka 3 hapo Bungoma bwana. Ulioa?
Hey, bado kiongozi, bado nang'ang'ana.
Sasa una miaka 3 bwana, hujaoa bado?
Bado bana, unajua hawa watu wa huku kwetu bana ni kama avieta.
Ehe. Kama avieta kivipi?
Kakiamuka tu hivi kidogo 500 imeenda ama 200.
Ati,
Sasa nikaamua kukutafuta kwa kipindi ya pili. Jumanake 3 years ago huko nyuma tulijaribu ikashindikana. Changamoto zilikuwa mingi Nairobi. Nikaamua kurudi huko ushago.
Ukaamua kurudi nyumbani. Nakumbuka by the way tulikuwa na actually guys, nitapin picha ya Kevo hapo, mtaona mwenye tunaongea naye. Tulikuwa na jamaa fulani anaitwa Kevo, tulikuwa naye kwa show. Ilikuwa 2021 huko kitambo. Ndio kama tumeanza anza show ilikuwa inashikashika. Kijana akatoka Bungoma akakuja Nairobi, tukamhost, tukakaa naye, tukajaribu lakini hakupata mrembo, ikabidi arudi nyumbani. Sasa alinipigia ananiambia saa hii uko aje Kevo?
Saa hii niko poa.
Ehe.
Nimeona, unajua nimefuatilia show yako sana.
Ehe.
Pia ukipost WhatsApp wapi na wapi.
Ehe.
Najaribu kufuatilia.
Ehe.
Sasa nilikuwa nimeona kuna mrembo ulikuwa umeposti hapa anajiita Sara, sijui ako na 35 ama sijui 30, miaka ndo nimesahau kidogo.
Ehe. Sara Mugani. Unajua nimekuwa na watu wengi sana kwa show. Ni Sara Mugani huyu?
Huyu Mluya.
Sara Mluya. Ilikuwa video ya lini? Juu nimekuwa na watu wengi. Ni picha ama alikuja kwa interview kwa show?
Nilimwona kwa interview akisema pia anatafuta, nikamwambia, "Oh Mungu wangu, nimepatikana."
Umepatikana. Sasa saa hii uko wapi?
Sasa niko ushago.
Uko ushago, ushago Bungoma?
Bungoma County, nimetulia kaka.
Umetulia, umetulia. Sasa wewe unataka mrembo na huyu dema alikuwa alisema ako Nairobi ama juu unajua anajaribu kuvuta juu nimekuwa na Sara wengi kwa show actually. Alisema anatoka ako Nairobi ama ako wapi?
Ako kikazi.
Oh, juu nilikuwa na Sara, kuna Sara wa Kangemi, kuna Sara wa Pipeline, kuna umesema wa miaka ngapi?
Kwa vile alisema ako na 35 years.
Ako na 30, oh, 35, 35 I think nimeanza kumnini. Ama huyu wa Pipeline, kuna nilikuwa na mdemu fulani alikuwa anasema 35 ako Pipeline, anaitwa Sara.
Na ako na mtoto mmoja hivi na alikuwa amejaribu ndoa.
Oh, alikuwa amejaribu ndoa ikashindikana. Sasa huyo huyo ndiye amekumaliza.
Alikuwa amekaakaa Sana sana ndugu yangu.
Haya, haya, wewe uko na miaka ngapi?
Mimi saa hii niko na 28.
Uko na 28 na ako na 35 ndugu yangu hapo, si unaona ni kama miaka iko juu sana.
Unajua mi unajua pia na mimi nimekaa sana bwana, sitaki, wacha tu akuje, mambo itakuwa sawa.
Sasa wewe unataka mrembo akuje Bungoma ama utamkujia Nairobi?
Mimi nitapanda gari bwana, sijui Green Line ama Promise, nifike Nairobi, sijui mtanipokea ama
Unataka kuja Nairobi?
Nataka kuja Nairobi one on one.
Unakuja Nairobi kumwona kutoka Bungoma?
Kutoka Bungoma.
Haya, na sasa ukikuja umejipanga kisawasawa ama tena utakuja kuhangaika kama ile time ulinihangaisha Nairobi?
Ile time mi nashukuru kwanza ulisimama na mimi. Lakini hii time pia naona nimejipanga. Naona pia mzee alifanya mambo yake.
Nani?
Niliona mzee mzae.
Budako.
Buda amefanya mambo yake.
Amefanya mambo, amefanya nini? Amekupea pesa?
Kila mtu ako na kashia kake.
Kashea zine
Kashamba hivi.
Buda amekupea shamba.
Kila mtu ako na share yake sasa. Mi nimepanga hivi. Wacha niuze kasehemu kidogo. Alafu angalau nikuwe na kakitu kwa mfuko nipande hivi nikuje tutengeneze hiyo maneno.
Unasema unataka kuuze shamba
Yeah.
upande gari ukuje Nairobi.
Hata nishauza kadogo.
Ushauza shamba?
Ile ya nishauza kidogo, hata nimebuy credit hii yenye tunaongelelea saa hii.
Umeuza shamba, umeshaanza kutumia pesa already.
Yeah, already niko nayo intact.
Sasa bro, ukishauza shamba hivi na venye unataka mrembo ukuje Nairobi tukupee Sara, ukienda naye atakaa wapi?
Hizo pesa ni mingi, hazitakuwa zimeisha. Tutakuja tutafute pengine kadogo tuanzie.
Uliuza shamba nyumbani, unataka ukuje Nairobi, sisi tukupee mrembo, alafu uende hiyo pesa yenye imebaki ununue shamba ingine.
Kadogo tuanzie maisha polepole.
We. Sasa haya, sasa plan zako, hebu niambie plan zako zilikuwa gani?
Sasa mi nilikuwa naomba kama inawezekana nipande hata kesho ama kesho kutwa ama Sunday ama wiki, any weekend hizi weekend mbili hizi, hii ya kukuja na ile ingine ya chini, juu nikikaa na hii pesa naona zitatumika sana na lengo yake haitakuwa imekamilika.
So ni ile unataka ukuje Nairobi either hii weekend ama weekend ingine.
Haraka haraka kabla hii pesa hazijatumika sana.
Sasa hii uko na pesa ya shamba kwa nyumba?
Sasa niko nazo, kuna zingine ziko kwa simu, kuna zingine niko cash cash.
Wewe sema tu hivyo utaporwa. Utaporwa pesa. Sasa wewe hey, guys, sasa hebu unajua hata nimeshinda sasa advice. Juu unajua pia si vizuri kuuza shamba. Sasa Keva angekuwa hajauza shamba tungemwambia asiuze, at least tumjaribu kumadvise tuone venye tunamsaidia. Sasa yeye anasema already ashauza shamba, ako na pesa, anataka kuja Nairobi tumpe mrembo na ameshachagua Sara. Sasa haya, na in case ukuje maybe Sara akatae.
Ah, tena.
Si unajua kuna possibility, si ati ukikuja tu, kama kuna jamaa fulani tulikuwa naye alitoka Kisumu akakuja Nairobi akakataliwa. Sasa pia si ati utakuja na unapata maybe a change akatae, hataki mtu ameuza shamba.
Sasa kitu tutafanya, unajua lazima ukuwe umejipanga. Sasa niko na alternative plan B.
Ehe.
Nitakaa huko Nairobi kidogo.
Na ndugu yangu ukikuja na pesa ya shamba Nairobi itakuliwa yote.
Hapana, nitaikazia.
Wewe utakuja umeuza shamba unataka kuja Nairobi, hiyo pesa yako itaisha yote. Ah, sasa umeplan unataka tukuchukue ukuje ukutane na Sara ama plan zako ni gani?
Nilikuwa nimepanga hivyo.
Ehe.
Nikishapanda hivyo unajua sasa si nitatoka jioni nifika asubuhi mnichukue hapo Country Pass. Unajua saa hii hiyo miaka 3 nadhani nimesahau.
Umesahau, unasahau aje Nairobi? Ile time ulinizungusha Nairobi. Haya, sasa unataka tukuchukue Country Bus siku gani?
Sunday asubuhi.
Sunday asubuhi. Haya, we jipange. Ukamu Nairobi Sunday asubuhi, nitaongea na Sara. Nimuulize kama hajapata mtu, kama amepata mtu basi tena itakuwa itabidi tukuambie mapema, na kama hajapata mtu nitaongea na Sara. Kama hajapata mtu atokelezee Sunday ukamu to meet location penye tunashutianga. Siku hizi tulichange, hatuko penye tulikuwa tunashuti kitambo. Si kitambo tulikuwa tunashutianga kwa nyumba.
Kwa nyumba tukianza anza.
Kitambo tulikuwa tunashuti kwa nyumba, but sasa hiyo time hatukuwa na watu wengi, hiyo time ukikujanga, lakini sasa hii tunashutianga, kuna location tunashutia huko side za Donholm. So utakamwe ukam Sunday, alafu ukifika hivyo, ukifika Nairobi town unipigie tukukujia hapo na gari hapo Country Bus ama uulizie magari zenye ziko na stage. Mimi sitaki kwenda kuzunguka Country Bus.
Mimi mwenyewe nitakuja.
Ujipange tu ukam, alafu ukuje place yenye tunakuchukua haraka haraka ukam. Ama ukifika town nipigie nikupee location, unaweza ng'ang'ana ufike hata kama ni kupanda Maemba Sava hizo nini ukuje hivyo tuone rada ni gani.
Hata ungekuwa mzuri ungekuwa umenitajia majina kidogo kidogo ya Nairobi ya maybe magari za kuja Donholm.
Haya.
Ungekuwa mzuri ungenitajia kidogo angalau nianze kukiramu saa hii.
Sasa saa hiyo utakram ile time utakuwa unataka kutoka hivyo nipigie simu. Ukishanipigia simu ndio nitakuelezea. Saa hii nikikwambia hautakram. Juu saa hii kuna kwanga na Embassava mostly hizo zinaendanga zinapita Doni zikienda Paipu. Sasa wewe Hizo maembasava.
Embassava.
Sasa wewe ukitaka kupanda gari utanipigia simu.
Embassava ama unasema Embassava?
Ndo Embassava, Embassava.
Oh, Embassava. Jina ni ngumu bwana.
Sawa, nitakutext jina kwa nini, but saa hata si lazima hiyo, unaweza hata order Uber, sasa wewe ni sonko. Lakini ndugu yangu usikuja na pesa ya shamba yote Nairobi, inaweza potelea waseme oh, Sentava Show pia amehusika, na mimi siwezi husika. Hata ingekuwa hujauza hiyo shamba singekuambia ukuje na uuze shamba. Ningekwambia ujipange, hata kama ni kutumiwa fare basi ukuje.
Lakini kitu naomba kiongozi, wacha maneno. Niko na imani maneno itaenda sawa.
Maneno itaenda sawa.
Hii ni raundi 2 na raundi 2 najua tumekuja na ukali bwana.
Umekuja umeamua kuuza shamba na babako Buda hana shida na hiyo mambo na kuuza shamba.
Ah, yeye hana maneno juu hata yeye amebaki na yake kidogo.
Sijui, wewe unakuwanga serious na life wewe?
Ah, maisha iko sawa, unajua hii ni maisha ingine tunatafuta ama natafuta.
Unatafuta. Lakini hapo kwa kuuza shamba ni sawa, wacha wewe kama alafu tuone rada ni gani.
Sasa kiongozi, nimeshukuru Sentava Show.
Ehe.
Nimeshukuru sana, unajua kupika, unajua si rahisi kupika simu upike Nairobi na uko ushago mtu ashike si rahisi sana.
Ehe. Ehe.
Nimeshukuru sana kiongozi. We pamoja.
Ehe.
Tutaendelea kuwasiliana.
Sawa, acha tutaongea na unajua nimepiki hii kesi yako nishughulikie because tushaikuwa na wewe, ushaikuja guys hapo comment section kwa YouTube video za kitambo kabisa. Kevo tulikuwa na yeye tukampea dem mwingine alikuwa anaitwa Masi, Masi akampeleka mbio akamshinda, tukampea Mtanzania akasema hawezi beba Mtanzania. Video ziko hapo kwa YouTube hapo chini, mtaenda muwatch. Na pia wacha tuone kama Kevo atafika Sunday Nairobi. Tumpik, tulete Sara tuone venye tunamsaidia, lakini hapo kwa kuuza shamba mimi siko.
Sawa.
Haya, saa Kevo, wacha tuongeongea alafu tuone rada ni gani. Wewe jipange Sunday, kama unawezekana unipigie simu, tutakuchukua ukamu, tutafute Sara tuone rada ni gani.
Sawa, usiku mwema kiongozi.
Haya, wewe pia nawe.
Sawa, asante.
Haya. Guys. Hey. Yani hiyo naye ni kali. Jamaa amepewa shamba. Jamaa amepewa shamba na mzazi wake. Anataka, ameamua ameshauza shamba, anataka kuja Nairobi atafutiwe bibi. Na asha mark dem fulani tulikuwa naye kwa show. Sara ni kama uko na bat, unafanya kijana wenyewe anauza shamba. Sasa unajua guys, mimi siko hapo eh. Watu wasiseme ati oh, jamaa ametupigia simu akaniambia sasa amejipanga ako sawa, anataka kuja Nairobi. Sasa angeniambia tu ati maybe anataka kuuza hiyo shamba, hatungekubali because unajua si vizuri guys. As long as tuna connect watu pia lazima tuelimishane maze. Si tu ati kila kitu ni fua. Sasa jamaa ndio huyo ameuza shamba, anakuja Nairobi anataka apewe bibi. Sasa unajua angekuwa hajauza tungeongea na yeye tujaribu kumuelezea tumwambie shamba si vizuri kuuza hivi na hivi, at least ajipange kama mwanaume atafute fare akuje Nairobi. Lakini sasa juu ashauza shamba, hatuna option nyingine. Kama ameamua kuja Nairobi, acha akuje tukutane naye mundu kwa mundu, tuone rada ni gani. Keep on following hii kesi na hii naye lazima nitafuatilia hii. Lazima nitafuatilia hii ya kuuza shamba hii, lazima hatutaacha. We will be doing follow up tuone rada ni gani. Kama hapa YouTube subscribe, kama Facebook follow, kama TikTok follow maze. Thanks for watching. Wacha tuongoje Kevo tuone rada ni gani. Thanks for watching. Tunawapenda sana.